Africa. Hii ni jarida ambalo linatoaga simulizi za wasanii, watu maarufu, nini vitu kama hivyo hapo. E bwana, ni jarida kubwa sana. Ni kwamba ukizungumzia katika miongoni mwa haya majarida bwana, ni noma sana, na miongoni mwa washikaji ambao wameshawahi kupita katika haya majarida, nikizungumzia kama Ciara ni mwanadada ambaye ameshachorwa sana mule in town. Of course pia wakina Wizkid, wakina Asake ni wana ambao wameshasogea sana katika ili jarida ambalo mshikaji na kutambua. Sasa big time sana, big news sana kwa mzee wetu Lunyamila. Huyu ni mwana ambaye mpaka time ya basi ili jarida basi limemtazama, alafu kwamba linasema ni kwamba e bwana, wana wanasema ni hivi mjini Lunyamila bwana anasifika sana kwa mambele mambele bwana, kwa zile sifa ambazo kwanza kwa flavor yake, lakini pia basi kwa utashi wa lugha yake ya Kiswahili katika game nzima ya rapping. Of course kama ni kitu ambacho kimemsogeza mshikaji, basi jarida la ile ambayo nimekusanua mshikaji wangu ni kitu ambacho kimemtazama basi kumuona kwamba mbona kama ni shujaa wa rapping katika ukanda mzima wa East Africa. Of course kwamba hili jarida la Rolling Stone Africa ni kitu ambacho washikaji wamekiona kwa Lunyamila. Sasa kama unabisha mshikaji wangu, bisha wewe. Naibu pia utaona wewe mshikaji wangu, uhalisia ndio wapo sana kwa mshikaji wetu Lunyamila. Mimi nasema kwamba ni hivi, big time sana kwa mshikaji wetu bwana, umetisha sana mshikaji wangu. Yaani kwamba kutoka kule Kiwalani mpaka wewe ambao washikaji wana present kwa Africa. So mchongo mshikaji wangu. Mimi nikwambie pia kibanga bongo bwana, Abigail ni mwanadada ambaye pia ilishawahi kuchora historia yake katika hii engo nzima ya hii album hii jarada ambayo nakutambua mshikaji wangu. Na kitu ambacho kilimsogezea Abigail bwana kuchora, of course kwamba nikwambie kwamba ile EP yake ambayo ilikuwa ni EP5 ilikuwa ni noma sana mule ndani, basi kulikuwa na song ambayo pia alikichafua na mshikaji wetu Harmonize, mzee wangu Abdul Kahali. Me Too bwana ilisogea sana mjini. Abigail bwana wakamuona sana in town, alafu